Swala zima la insha za mjadala, na tuseme kwamba kutokana na neno mjadala, kutokana na mjadala na neno mjadala, basi insha hii ama insha hizi hujikita kwenye mdahalo, hujikita kwenye mdahalo, hujikita kwenye mdahalo, na mdahalo ni kujadili mada, mdahalo kuhusu mada fulani, kuhusu mada fulani. Kwa hivyo mdahalo huu huhusisha pande mbili, mjadala kuhusisha pande mbili. Upande wa kwanza ni ule wa kuunga mkono, upande wa kuunga mada mkono, na wa kuunga mada mkono, upande wa kuunga mada mkono na upande wa kupinga mada, na upande wa kupinga mada. Basi na tuongeze tu tuseme kwamba waungaji hutoa hoja, za kuchangia mada, za kuchangia uzuri au umaarufu wa mada, ilhali wapinzani hutoa hoja za kupinga. Kwa hivyo katika insha za mjadala tunasema kwamba kuna sehemu mbili hapa, kuna sehemu mbili hapa ama pande mbili. Kuna upande wa wale ambao wanaunga mkono mada na kuna wale ambao wanapinga mada, na kwa vyovyote vile kila sehemu itatoa hoja za kuweza kushikilia upande wake, na hapo tutasema kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Katika uandishi wa insha aina hii, katika uandishi mwanafunzi aangazie hoja za pande zote mbili, hoja za pande zote mbili, kisha aangazie hoja za pande zote mbili, kisha atoe msimamo, kisha Atoe msimamo katika hitimisho, katika hitimisho, katika hitimisho, akirejelea upande ulio wenye hoja nyingi, akirejelea upande wenye hoja nyingi, wenye hoja nyingi. Kwa hivyo wanafunzi, hapa tunajaribu kusema nini? Tunasema kwamba katika uandishi wako wa insha ya mjadala, mwanafunzi unashauriwa kushughulikia sehemu zote mbili. Katika uandishi wako wa insha utoe hoja za kuunga mkono katika mada na vile vile utoe hoja za kupinga mada. Na tuelewane kwamba mtindo wa kuandika insha hii unaweza amua, na mara nyingi tunawashauri wanafunzi usijijibize kwamba unatoa aya ya kwanza hoja ya kuunga mkono, aya ya pili hoja ya kupinga. La hasha. Ni kwa nini huwa tunawashauri wanafunzi wafululize upande mmoja wamalize, kisha washughulikie upande wa pili? Ni kwa sababu ukileta hoja ambazo zinakinzana, unapobadilisha katika aya baada ya aya, huwa kuna uwezekano wa wewe kuchanganyikiwa. Huwa kuna uwezekano wako wewe kuchanganyikiwa. Kumbuka kwamba katika insha hizi za mjadala, hoja utakazozitoa na kuzielezea ndizo zitakupa alama za maudhui, na kila hoja ishughulikiwe katika aya moja. Kwa hivyo ina maana kwamba tulivyozungumzia insha za maelezo, hapa katika insha ya mjadala pia unapatikana kwamba sentensi ya kwanza lazima iwe sentensi ya hoja, kisha uelezee kwa mapana na marefu kutetea hoja yako. Na nimesisitiza kwamba kwa mfano ukiongelea maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani. Maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani, utaanza kutoa hoja za kuunga mkono kwamba maisha ya mjini kweli ni bora. Utatoa hoja za kuthibitisha kwamba kuna ubora kwa yule mtu anayeishi mjini kuliko yule anayeishi mashambani. Unaweza toa hoja kama tano za kuunga mkono, kisha utoe hoja nyingine tatu ama nne za kupinga, kusema kwamba si kweli, wale wanaoishi mashambani wako vizuri sana kuliko wale wanaoishi mjini. Kwa hivyo kwa kutoa hoja tatu ama nne na zile za kuunga mkono umetoa tano, katika kuhitimisha mwishowe utatoa msimamo useme ni dhahiri shahiri, ni dhahiri shahiri kwamba wanaoishi mjini wana manufaa belele na muna fursa kemkem za kujiendelesha kimaisha kuliko wale wanaoishi mashambani. Hata hivyo, sijawashauri watu wakimbilie mijini wote, kwani wazee wetu watabaki pweke na mashamba yetu kukaa bila kilimo. Kwa hivyo katika kuhitimisha insha yenyewe, jua kwamba si ubishi, japo unatoa hoja zako tu kuonyesha jinsi wewe unaelewa mada yenyewe na ukomavu na upevu wa mawazo yako unapojaribu kupima sehemu zote mbili. Hata hivyo, ni muhimu sana kutilia maanani kwamba unapoandika insha aina hii ya mjadala lazima umakinike, na kumakinika, andika vidokezo, na vile vidokezo Vitakuwa ni zile hoja ambazo unaazimia kuziandika kwa kifupi. Kwa kifupi. Naomba watu wanakili yale ambayo tumeandika pale upesi upesi ili niweze kufuta tuandike maelezo mengine, kwa sababu ningependa pia kuwaonyesha watu jinsi ya kuandika utangulizi, kisha kiwiliwili, kisha hitimisho, ili watu waweze kuiona kwa njia iliyo maridadi. Kwa hivyo kamilisha kuandika haya wanafunzi, ili nifute niweze kupiga hatua. Dakika moja ya kuandika, dakika moja ya kuandika. Natumai watu wanamaliza kazi hiyo. Wangapi tayari wamemaliza kuandika kwa ishara ya mikono? Naona ni wawili tu wamemaliza. So dakta, wengine wajikaze, na iwapo kuna popote ambapo hapaonekani vizuri, tafadhali unaombwa kuuliza. Kwa hivyo wakati wale wengine wanamalizia, labda nitaandika kwa machache hapa. Niseme kuna utangulizi. Ukimaliza unanyosha mkono tafadhali. Kwa wale wamemaliza, nyosha mikono ili tuwe na uhakika. Wale ambao hawajamaliza waharakishe tafadhali. Tumesema wale ambao wamemaliza wote wanyoshe mikono. Naona wale ambao hawajanyosha nitachukulia kwamba hawajamaliza, na labda wanaweza kuwa wamemaliza. Wale wamenyosha mikono wanaweza kuweka chini mikono sasa. Nafikiri kama kuna mtu ambaye alikuwa anaandika, lazima sasa kufikia sasa awe amemaliza. Nafikiri tutapiga hatua. Tutapiga hatua. Kuna kazi nyingine hapa.
Kuna kazi nyingine hapa. Omar, naona mkono wako ungali juu, una swali?
La, mwalimu.
Sawa. Kwa hivyo tunaendelea kupiga hatua. Tunasema kwamba katika insha ya mjadala, katika utangulizi, ninakuhitaji wewe kufafanua maana ya mada katika utangulizi. Hiyo ni aya ya kwanza, na katika kiwiliwili na kutarajia wewe kutaja na kufafanua ama kuelezea hoja za kuunga mkono mada. Vilevile nitakutarajia wewe kutaja na kuelezea hoja za kupinga. Na katika mabano hapa nikaelezea kwamba kila hoja ifafanuliwe barabara katika aya. Kwa hivyo hoja moja, aya moja, na tukubaliane kwamba unapopanga hoja hizi ili usichanganyikiwe, lazima ufuate mkondo wa kuamua kama ni kuunga mkono kwanza kisha upinge, ama uanze na kupinga kisha kuunga. Alafu katika hitimisho nimesema toa msimamo ukirejelea upande wenye hoja nyingi, wenye hoja kemkem, wenye hoja kemkem. Pia unaweza kutoa ushauri. Toa ushauri. Ninapoongelea kutoa ushauri nina maana gani? Ninapoongelea kutoa ushauri wanafunzi, nimepeana tu mfano, nikasema kwamba katika insha ya maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani, unaweza kuwashauri vijana wenzio na waja wengine kwamba ingawa umetoa hoja kemkem, murua na madhubuti katika kushabikia maisha ya mjini, washauri wasitorokee mjini wote na kuacha vijiji pweke. Kuna kilimo na kina manufaa yake, kwa sababu kutokana na hoja nyinginezo ambazo huenda umezitaja kuashiria uzuri au manufaa ya kule mashambani, basi washauri wasitoroke kule, wasalie kule ili pia waendeleze kilimo, waendeleze ujamaa kule na maisha yaendelee. La sivyo, wakipotelea mjini wote, huenda mambo yakatokea yasiyotarajiwa kama uhalifu na mengine mabaya tu ambayo yanaweza tendeka wakati watu wamejaa mahali na labda wakose nafasi za kazi. Kwa hivyo, kwa muktasari tu nasema kwamba kazi hizi, insha hizi za mjadala zipangwe kwa njia inayostahili. Ni wakati wa maswali wanafunzi. Naomba wanafunzi waulize maswali. Naomba wanafunzi waulize maswali. Naomba wanafunzi waulize maswali tafadhali. Ian, kuna swali? Ian? Ian hanipati.
Naam.
Unanipata?
Sina swali.
Aha. Alvin? Alvin, kama unanipata?
Naam.
Una swali?
Nashukuru. Yeyote ambaye ana swali kabla tupeane mifano ya mada za mijadala? Yeyote ambaye ana swali kabla tupeane mifano ya mada za mijadala? Na natumai watu wanaandika, kwa sababu hii sehemu pia ni muhimu sana ili kukupa wewe mwongozo na taswira kamili ya kazi yako kimuundo, kimpango na mtindo, pia mtiririko na yale ambayo tunatarajia katika kukuza maudhui yako. Na tulisema kwamba maudhui yako yatajitokeza moja kwa moja kutokana na hoja zako ambazo utakuwa umeziangazia na kuzishughulikia barabara. Basi tumalizie kuandika upesi upesi, kisha tupeane kazi, tupeane mada ambazo tutazishughulikia. Tupige hatua, tupige hatua, tupige hatua tafadhali. Wangapi wamemaliza kuandika sehemu hii kwa ishara ya mikono? Wale ambao wamemaliza kuandika sehemu hii, wale ambao wamemaliza kuandika sehemu hii tafadhali. Ni wangapi hawajamaliza kuandika? Wale wamemaliza waweke chini mikono. Wangapi hawajamaliza kuandika? Wale hawajamaliza ni wangapi? Wale hawajamaliza? Dakika moja. Dakika moja. Dakika moja. Tukamilishe kuandika sehemu hiyo. Natumai watu wamemaliza sasa. Natumai watu wamemaliza. Natumai watu wamemaliza. Ningependa tupeane mifano tu ya mada ambazo unaweza ukaletewa katika uandishi wa insha za mjadala. Ningependa tuangazie mifano tu ya mada ambazo unaweza ukaulizwa katika insha hizi za mjadala. Kwa hivyo mfano wa kwanza nimeshapeana nikasema maisha ya mjini. Mifano moja tumesema maisha ya mjini ni bora kuliko maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani. Mashambani. Vile vile tunaweza sema shule za bweni, shule za bweni ni bora, shule za bweni ni bora kuliko za kutwa.
Hali kadhalika inaweza kuwa na suala la teknolojia ya kisasa ina manufaa mengi kuliko madhara. Unaweza sema teknolojia ya kisasa ina manufaa mengi kuliko madhara. Labda tupate mada moja kutoka kwa wanafunzi. Mada moja kutoka kwa wanafunzi. Mada nyingine ambayo inaweza letewa ya mjadala inaweza husu nini? Wananchi tuchangie. Tuchangie. Tusiwe kama wasafiri. Wajua wasafiri kwenye daladala au matwana ndio hutulia tu kwenye gari na kusubiri sasa waambiwe wamefika kule wanakoenda. Nafikiri darasani tunafaa kuchangamka na kushiriki katika vipindi ili angalau kuonyesha kwamba hata nasi si mbumbumbu, tuna fununu ya yale ambayo tunaangazia ama tunarejelea. Kwa hivyo ni vyema tu watu kujiandaa. Nafikiri iwapo hakuna mwingine ambaye anachangia, labda naweza peana mada moja ya mwisho. Tayari tumeshataja swala la teknolojia ya kisasa. Tunasema vijana, samahani, vijana wana maarifa mengi kuliko wazee uongozini. Vijana wana maarifa mengi kuliko wazee uongozini. Kwa hivyo hizo ndizo mada ambazo unaweza letewa za kufanyia mazoezi. Nitawaomba muangazie mada hizi mbili. Mada hizi mbili tafadhali. Tuangazie hii mada ya kwanza ya mazoezi, kisha hii mada ya kwanza tutaifanyia mazoezi tuiwasilishe darasani, lakini hii ya tatu hii nitaiwasilisha katika mtandao wa Google Classroom kama zoezi la ziada, kama kazi ya ziada ya kila mwanafunzi. Kwa hivyo teknolojia ya kisasa ina manufaa mengi kuliko madhara, itawasilishwa kwenye mtandao wa Google Classroom, lakini hii ya kwanza, maisha ya mjini ni bora kuliko ya mashambani, tutaiwasilisha papa hapa kwenye mtandao huu wa Zoom kwa njia ya mjadala wa moja kwa moja. Kwa hivyo nitawasihi na kuwaomba wanafunzi kwamba watu wafanye utafiti kuhusu hoja madhubuti za kuunga na kupinga mada hizi Ili tukikutana katika mtagusano tukwaruzane na tupate ni upande upi utaibuka na hoja nyingi zenye uzito kwa kuthibitisha msimamo wao. Kufikia hapo wanafunzi, iwapo yeyote ana swali ambalo angependa kuuliza, naomba niulizwe sasa. Ni wakati wa maswali. Umesalia na takriban dakika 1.5 kufanya hivyo. Yeyote ambaye ana swali anaombwa kuuliza. Iwapo hakuna yeyote ambaye ana swali, basi watu wajiandae wafanyie mazoezi mada hizi ambazo nimeziteua. Kumbuka nimesema mada ya kwanza tutaishughulikia hapa kwenye Zoom, kisha hii mada ya tatu ya kuhusu teknolojia tutaiwasilisha kwa njia ya Google Classroom. Wacha niwatakie kila laheri, wakati mwema wanafunzi. Na wasihi tusichoke, tusife moyo, tuzidi kujikakamua ili tunufaike na vipindi hivi vya mtandaoni na kiteknolojia pia. Najua tutamahiri na kuimarika zaidi katika teknolojia ya kisasa. Asanteni sana, tutakutana tena wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.